Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Jumatano. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28 hadi ile ya 30. Yesu anasema, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Kwa nini Yesu anatamka maneno haya? Ulikuwa ni ujumbe wa Yesu Kristo kwa watu ambao walikuwa wakimsikiliza, ambao walikuwa wamechoka kwa sababu walikuwa ni kondoo wasiokuwa na mchungaji. Baada ya kuwatuma mitume wake kwenda kuwaponya watu mbalimbali, wakarudi, akasema, nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Ndipo basi anakuja kutoa mwaliko kwamba njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Ujumbe huu wa Yesu Kristo ni faraja kwa wale ambao wapo katika mateso, wale wanaoteseka. Yesu anawakaribisha watu wote ambao wana uzito wa dhambi, wamejawa na wasiwasi, watu ambao changamoto za maisha zimekuwa ni nyingi, watu ambao hawaoni tena maana ya maisha yao na wanataka kupata faraja na matumaini. Yesu anawakaribisha. Hivyo basi ujumbe huu ni ujumbe wa faraja kwa wale watu wote ambao wapo katika mateso. Neno la Yesu, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, ni neno la faraja kwa watu ambao wanahitaji msaada wa kiroho. Si kila matatizo mbalimbali ambao uko nayo utapata majibu kupitia wataalamu, kupitia madaktari, kupitia watu mbalimbali. Mambo mengine, changamoto nyingine za maisha ni unahitaji msaada wa kiroho. Katika maandiko Yesu anajieleza kwamba yeye ni daktari, yeye ni mchungaji mwema, anataka kuwasaidia wale wote ambao wamekabiliwa na dhiki, akiwapatia nguvu na mwongozo wa kiroho. Anasema mmeelemewa na mizigo. Nini maana ya kuelemewa na mizigo? Maana yake ni mzigo wa dhambi ambazo watu wamekuwa nazo. Kipindi kile Yesu alipokuwa anaishi, jamii ile ya Wayahudi walipita katika kipindi cha mateso sana kupitia viongozi wao wa kidini ambao watu hawakuweza kumwona Mungu ndani mwao. Sheria za dini ya Kiyahudi zilikuwa ni kali sana. Kila jambo akilifanya amefungwa na sheria. Sheria ambazo zilikuwa zinamwambia usifanye hivi, usifanye hivi. Watu wakachoka na zile sheria za kidini. Yesu anawaita, amesema njoni kwangu ninyi nyote ambao mmeelemewa pia na mizigo ya sheria za dini yenu ambazo zinawatesa. Wakati huo huo, au viongozi wa kidini wakiwa wamewabebesha mizigo mikubwa ambayo wao wenyewe walikuwa hawawezi kubeba, Yesu anawalika watu waende kwake. Anasema kwamba njia yake ni rahisi kwa ajili ya kuweza kuwaokoa hawa kondoo waliokuwa wamepotea. Habari hii ya kualika watu waende kwa Yesu ni habari ambayo inawaalika watu waweze kuwa na mahusiano ya Mwenyezi Mungu. Wito huu ni wa bure kabisa, yaani watu watoke katika swala zima la mateso na mahangaiko yao, wamwendee Mwenyezi Mungu, watapata amani, watapata faraja. Anasema kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nira kilikuwa ni chombo, vile vile pia ni chombo ambacho huwa kinatumika kuweza kumfunga ng'ombe ambaye anaenda kulima, ili ng'ombe huyu aweze kukokota vizuri lile jembe. Na nira hii lazima imtoshe ng'ombe yule katika swala zima la shingo yake, ili asije akaumia akashindwa kuweza kufanya kazi hiyo. Yesu alikuwa ni seremala, na baadhi ya habari nyingine zinazungumza kwamba alikuwa akitengeneza nira nzuri sana. Alikuwa ana wateja wengi sana ambao walikuwa wanaenda kwake katika swala zima la kupokea zile nira kwa ajili ya ng'ombe wao. Anapozungumza kabisa kwamba njoni kwangu, amesema nira yangu ni laini.